Adamu. Mungu akawabariki wakapata mtoto wa kwanza aliitwa Kaini. Baadaye Mungu akawabariki tena mtoto wa pili akaitwa Habili. Huyu Kaini amemuua ndugu yake, wamebaki watatu. Kaini amegoma kurudi kijijini kwao, anaogopa kuuawa na watu. Lakini Mungu amesema nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili yoyote atakayejitokeza akuzuru wewe hapo kijijini kwenu nitampa adhabu mara saba. Kumbuka nimesema Mungu akamwambia kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Kumbe bado hatujasoma somo hilo. Duniani kote, duniani wapi? Bado alipogoma kurudi kijijini kwao, Mungu akasema utakuwa kutangatanga duniani kote. Baadaye akasema hapana, naogopa maana nikirudi kule. Maana Mungu akasema nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu sio baba na mama, mtu yoyote atakayejitokeza akudhuru wewe nitampa adhabu mara saba. Bado aligoma kurudi kwao. Kwa huyo mtu ikabidi atoke pale aende nchi ya Nodi. Nchi ya Nodi. Nchi ni nini? Nimesema nchi ni ulimwengu wa watu wanaomjua Mungu. Nchi ni wewe uliyekaa hapa. Na mbingu ni nini? Ni nani? Maana Biblia inasema mbingu na nchi zikapita. Kumbe mbingu na nchi zitapita. Hii miaka tuko hapa, tuko na miaka 50 ijayo, mchungaji wetu hayupo, wewe haupo. Tayari mbingu na nchi za mahali hapa zitakuwa zimepita. Na Biblia ikisema Mungu aliziumba mbingu na nchi, inazungumza mbingu si nyingi. Maana yake inajumuisha, inazungumza wingi, sawa? Mungu aliziumba mbingu na nchi. Je, leo tunaabudu hapa, hakuna wengine wanamwabudu Mungu huko? Zile ni mbingu na nchi zingine. Na hapa sisi ni mbingu na nchi. Tumesema mbingu ni Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Kwa yule Mungu ameingia ndani ya mwili, amefanyika mwili kwa mchungaji wetu. Na ndio maana Biblia inasema uruhusiwi hata kumnyoshea kidole mchungaji wako. Maana ukimnyoshea kidole, Mungu anaona unamnyoshea wewe, yeye unalaaniwa. Umeelewa? Kwa wewe inabidi ushituke, kwa nini anasema tusiwanyoshee vidole watumishi wa Mungu? Kumbe Mungu yuko ndani yao. Kwa ukinyosha kidole kwa mchungaji au kwa mama mchungaji, umenyoshea Mungu moja kwa moja. Maana kuna laana kwenye maisha yako. Mchungaji hata angekosea, hukumu yake na Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu alimchagua yeye? Kwa hukumu ya mchungaji ina Mungu mwenyewe, sisi haituhusu. Haleluya. Ehe. Sasa kule nchi ya Nodi, nataka turudi nyuma kidogo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. No, narudia. Kisha nikaziona, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ehe. Kwa maana mbingu za kwanza, sio ya kwanza, na nchi ya kwanza vimekwisha kupita. Mchungaji, kanisa letu hapa ni mbingu ya ngapi? Eh? Hauelewi? Ni mbingu ya saba. Mbingu ya kwanza alikuwa ni Adamu. Kizazi kile kikapita. Alipita na mifumo yake ambayo Mungu ameweka ndani yake aishi nayo. Ikapita. Mungu akatengeneza mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kwa Adamu hakukuwa mbingu mpya na nchi mpya, ila kulikuwa ni mbingu na nchi. Mbingu na nchi zikapita za kwa Adamu. Ikaanza mbingu mpya na nchi mpya kwa Nuhu. Mbingu mpya na nchi mpya kwa Nuhu zikapita. Zikaingia za nani? Za Ibrahimu. Naye akaishi na mifumo yake ambayo Mungu ameweka ndani yake. Zikapita. Zikahamia kwa Musa. Naye Musa alikuwa ni mjenzi wa mbingu mpya na nchi mpya. Zikapita. Zikaingia kwa nani? Kwa Yoshua. Yoshua ni mchungaji wa tano wa ahadi. Kwa Yoshua naye ndio alikuwa mjenzi wa mbingu mpya na nchi mpya. Nikisema anayejenga mbingu na nchi ni Mungu. Lakini Mungu ni roho. Kwa sababu ni roho, ameingia kwa wachungaji ili kazi yake ifanye kazi. Ili mbingu na nchi zije. Maana anasema uilime na kuitunza hiyo bustani ya Edeni. Hiyo mbingu yangu uilime na kuitunza. Ameambiwa mchungaji. Anailimaje na kuitunza? Ufunuo sura ya pili mstari wa 27. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Kwa nini fimbo ya chuma? Mwanzo tumesoma Mwanzo 1:27 anasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba kule nyuma. Alafu hapa tena wakati amewaumba hao watu wawili, aliyekuwa Anachunga wale watu. Shetani akaingia akatuharibu. Katuharibuje? Shetani akaanza kututengeneza tena kwa sura yake na kwa mfano wake, tukawa wa shetani. Mungu ameleta ukombozi sasa pale, wokovu pale. Kwa kina nani? Kaleta kwa Nuhu. Kwa Nuhu pakapita, pakaharibika tena. Maana wakati Mungu ameumba Nuhu akajua hiki kizazi kitakuwa kizuri kulingana kwamba kimeshuhudia ghadhabu yangu kule. Kila atakayezaliwa hapa, kila atakayetengenezwa hapa atakuwa mtu bora sana. Lakini ikawa sivyo hivyo. Kwa leo ile fimbo ya chuma, wakati kule shetani ametupeleka kwenye sura yake, Biblia inasema Mungu amempa mchungaji wetu fimbo ya chuma. Kwa nini fimbo ya chuma? Kwa nini isingekuwa fimbo ya mwanzi ya chuma? Maana fimbo ya chuma haivunjiki. Kazi ya fimbo ya chuma, maana yake huyu mchungaji amepewa kazi. Hebu mtazame mchungaji wakati amevaa kikaptura sasa. Ameshika ile fimbo ya chuma na vitu vifaa vingine, yupo kukuchonga wewe kupitia neno la Mungu. Anakuchonga, baadaye unazidi kufanana, unakuja tena kwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa uumbaji wa Mungu kuturudisha patakatifu pa Mungu ni kazi ya wachungaji. Ni kazi ya Mungu, anakuja kuturudisha kwa sura ya wachungaji wetu. Ndio maana leo ni wasikivu, ni wazuri, tukipita huko tuna hekima, ni kazi ya mchungaji. Sifa na utukufu tunazirudisha kwa Mungu wa mchungaji. Kwa mama fulani tangu ameanza kumcha Mungu pale, ama yuko vizuri, ni kwa sababu ya Mungu uliyempata hapa. Na kadri unavyozidi kuchongwa unazidi kuwa mzuri, unazidi kupanda hatua by hatua. Haleluya. Kwa mchungaji wetu ni kwa nini nasema ni wa saba? Nimeishia kwa Yoshua ni wa tano. Pa Yoshua pakapita. Pakaingia kwa nani? Kwa Yesu. Ujio wa kwanza wa Yesu. No, wa Yohana Mbatizaji. Ni mchungaji wangapi? Wa sita. Yohana Mbatizaji wa sita. Maana ndio kaanza, yupo ajaye, yupo atakayekuja, yeye anabatiza tu kwa maji. Yupo atakayekuja, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ila yeye Yohana Mbatizaji anabatiza kwa maji. Ndio maana mifumo ile ile ya Yohana Mbatizaji ndio anayoishi nayo mchungaji wetu wa sasa. Kwa Yohana yule alipita, yeye alikuwa anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu, lakini mchungaji wetu sasa ni Yohana mpya anayetangaza ujio wa pili wa Yesu. Kanuni zile zile za Yohana Mbatizaji ndizo anazoishi nazo. Maana kazi ya Yohana iliishia njiani. Tutajifunza kesho. Tukumbushana kesho. Yohana Mbatizaji kosa alilofanya alifanyia wapi? Maana sisi tunaishia tukisema Yohana akakamatwa akapeleka gerezani akakatwa kichwa. Kuna kosa lililosababisha aingie kule. Kosa sio lile tu mnalolifahamu nyinyi. Kwa nyinyi mnasema akaingia mamlaka ya kifalme, wakakamata akaweka ndani wakamkata kichwa. Kuna sehemu lilianzia. Hii mamlaka ninayozungumza, fimbo ya chuma aliyoweka kwao, Mungu amewaamini, amewachagua, ameweka kwao. Kwa mchungaji amepewa fimbo ya chuma. Turudi nyuma kidogo, inasema yeye ashindaye, mchungaji wako. Yaani anateuliwa mtu ashindaye, aliyeweza kuushinda ulimwengu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 na 27 inasema yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. 27 anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Haleluya. Ehe. Kwa pale sasa mchungaji wetu sasa, huyu mchungaji Yohana sasa shaishia wa sita, wa saba akawa ni Yesu mwenyewe. Amekuja kuzaliwa kwenye tumbo la Mariamu. Yesu amezaliwa, baadaye mamlaka ikawa mabegani mwake. Tumeishi naye tukamuua. Tulivyomuua mwanadamu bado anatakiwa akombolewe. Kwa Mungu amemteua mchungaji wetu sasa achukue nafasi ile tena ya Yohana. Maana Yesu tulivyomuua akafufuka siku ngapi? Ya tatu. Akaja kwa mchungaji wetu akasema nawapa kazi. Nawapa kazi sasa. Kamteua mchungaji wetu hapa, nakupa kazi. Endelea, waendelee kunisubiri. Kwa mimi nitakuwa ndani yako, hawa watoto waendelee kunisubiri. Kwa mchungaji anasema tumsubiri, yupo atakayekuja, tumsubiri, yupo atakayekuja. Kwa ipo siku atakuja, atatubeba kama tulivyo, pamoja na yeye mwenyewe tutajikabidhi kwake siku atakapokuja. Haleluya. Kwa mchungaji wetu ni mchungaji wa saba au ni Yohana mpya. Umeelewa? Kwenye mpangilio wa Mungu tangu misingi ya ulimwengu mpaka sasa, mchungaji wetu ni mchungaji au ni Yohana mpya, ni mchungaji wa saba tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sala ya Bwana mnaizungumzaga hapa? Okay.
Sala ya Bwana ile, ukiitaja ile sala ya Bwana, ukizungumza kuanzia ile Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, ukizungumza ile sala unakuwa umesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa ile ni unabii na utimilifu. Kwa wachungaji wetu ni wachungaji wa unabii na utimilifu. Nikisema unabii manake walishuhudia vya Adamu, walishuhudia vya Nuhu, wakashuhudia vya Ibrahimu, wakashuhudia vya nani, vya Musa, wakashuhudia vya Yoshua, wakashuhudia vya Yohana Mbatizaji, wakashuhudia vya Yesu, wakarudi tena kwa Yohana Mbatizaji. Kwa Yesu anapofufuka alifufuka, aliwaacha wachungaji wetu sasa ili waendelee kutaja jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nimeelewa kama hapo? Tutaelekeza na vizuri kesho. Haleluya. Maana ndio tunaanza leo, tulikuwa tunasalimiana jamani. Tuna vitu vingi vingi vya kusema. Mimi sipitagi mbele na Biblia ninayo, nimeshika vifungu. Hivyo vifungu kuvishika sitendagi dhambi, kwa sababu nikitaka kutenda dhambi kuna kifungu kinakuja, kinaniambia usoni. Yaani kinaandikwa usoni. Kwa kosa ili ukilifanya neno la Mungu linasema hivi. Lakini dhambi tunazifanya kwa kutosoma neno. Lile pale pameandikwaje? Kusoma neno sana na kumsifu Mungu sana. Na ndio vitu viwili ambavyo aliye mkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wake ana masharti hayo hayo mawili. La kwanza kumpenda Mungu, la pili kulipenda neno. Kwa Mungu na neno ni vitu viwili tofauti. Ila neno lile ni la Mungu. Kwa Mungu ndio anayezungumza, afu watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanakombolewa. Haleluya. Kuna mtu ana kitu kingine tofauti na hii? Maana lazima iishe. Na nikitoka hapa mimi napandisha tena mjini. Nitarudi saa 5 saa 6. Kwa lazima kazi ya Mungu iende mbele. Mungu awabariki sana jamani. Mungu awabariki. Naomba kesho tuwai, tuitane, tuparane. Njoo na mwenzio basi. Njoo na mwenzio. Mwambie tuanze kumwandaa leo. Hata kama ni 2000 boda boda mlipie ili aone upendo wako kwake. Lakini kupitia hicho nguvu ya Mungu itaingia ndani. Ili kanisa lazima tuvunje, tuwatoe wote wa huku. Tutapiga hodi hata kubeba watu milioni 2 hapa. Kama wewe utakuwa unajijua kazi yako ambayo Mungu amekuita uifanye hapa. Mungu awabariki. Mchungaji karibu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.